Tulitoka wakati wa siasa, sasa tuko Kenya moja chini ya uongozi wa rais mmoja. Mimi nawaomba Wakenya, rais wetu ana muda wa mwezi mmoja katika ofisi, anayoyapanga ni mazuri, tumsaidie kuliendesha taifa hili, lakini kwa uvumilivu. Tumpee nafasi apange jambo ambalo litakuwa ni la uhakika. Watu wanasema vibaya, mpaka nimesikia juzi yule mpinzani wetu anasema wataenda kureclaim their victory. Mimi nataka niseme sisi tunamheshimu kwa sababu hiyo ni kazi yake, anafanya kazi yake, lakini na sisi tumuunge mkono rais afanye kazi yake. Na mimi nina imani sisi tulikuwa tukilia, na kama alivyosema Mwaura, ukimpigia simu anakuambia tuko mbele kama mfuko wa shati. Sio unashangaa tuko mbele aje na hii Kenya, dunia inaenda msege mdege, kila mtu anatutatiza. Tumepigwa, tumeteswa, lakini Mungu ni nani? Mama Rachel, hatuna cha kukulipa sisi, ni kukuombea Mungu akupe maisha marefu, akuongoze, ukazidi kumshikilia rais wetu. Tuna imani he's a focused man, na hii nchi haitabaki jinsi ilivyo, itabadilika na maisha ya kila mtu yatakuwa mazuri.